Shukrani mbele za Mungu. Siku ya mkesha mwaka mpya, baba alisema kwamba kuna watu wanaendesha magari madogo, kwa hiyo watakapokuja na magari makubwa msishangae. Namshukuru Mungu kati ya hao ambao hata mwaka haujafika nusu,
Nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri unabii huo.
hata kabla ya mwaka hujafika nusu, basi nishapata gari kubwa liko pale nje.
Jamani, tugeuke tuangalie. Ile ni kubwa lile la kwako. Nilisema kabla ya mwezi wa nne. Nilisema kabisa si kama kabla ya mwezi wa nne.
Kwa kweli sikuwa nimewaza wala si, kwa sababu kwanza kwenye hiyo maombi si tuliambiwa tuandike maombi 12. Yaani mimi nilijiandikia maombi mengine, hilo ombi sikuandika, ila nina tabia kumshirikisha mume wangu katika maombi. Kwa hiyo kama kwangu 6 na kwake 6. Nikamwambia nitumie maombi yako, kwa sababu alikuwa hayupo. Nitumie maombi yako, akanitumia. Kati maombi aliyotuma akawa ameandika kununua magari. Sasa kwa sababu sisi tuna biashara, nikamwambia, nikasema kwa ni mchokozi, umeandika magari ya kutembelea au ya biashara? Yote yote. Nikamwambia okay. Kwa hiyo nilipofika hapa nikawa namuomba Mungu tu kwa jumla. Lakini nakumbuka mwezi wa tulipotoka kwenye mkesha, yeye alikuwa yupo, alikuwa amesafiri. Kwenye tarehe 4 au 5 alirudi. Aliporudi akaniambia tukae hapa tuzungumze. Ni vitu gani unavitaka mwaka huu? Nikamwambia hichi kigari mimi nimeshakichoka. Kuna sehemu ukienda unakuwa unagonga yani bumps mpaka moyo unashikilia kwa sababu gari liko chini. Akacheka tu. Juzi narudi kutoka safari na napokelewa airport na gari jipya.
Surprise! Jamani, hajapewa maua kama nyuki.
Kwa hiyo nikawa namwambia umepaki wapi? Akaniambia hapa. Naona hadi ananiambia anachekacheka. Kitu gani? Kumbe anacheka kwamba gari lile pale. Naona anafungua buti, naambia umenunua gari jipya? Ananiambia la kwako. Ndio hivyo. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Gari lile pale.
Jamani, dinga lile pale limepaki pale. Usije ukasema ukuliona.
Mkuu.
Ile